Muzo Furniture. Sitaki hela, nataka umaarufu. Sitaki hela, nataka umaarufu. Elo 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 elo. Elo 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 elo. Muzo Furniture. Sitaki hela. Sasa kumekucha. Sasa kumekucha.
Vipi ndugu?
Ah, inakuwaje?
Kama sawa.
Wema.
Wema kabisa.
Mbona asubuhi?
Eh?
Mbona asubuhi asubuhi?
Ah, unajua mizunguko ya kupitia sehemu kama hizi muhimu muhimu kwangu mimi yani.
Au na mizunguko?
Eh, mizunguko yangu ndo nimeianza leo rasmi.
Mizunguko. Hapa padogo hapa.
Eh?
So, hapa padogo hapa. Bora hata ungekuwa unazungukia kwa nje, kwa ndani humu utoboi.
Hapa.
Ndani humu utoboi, mzunguko wake mdogo, kutoka hapa hadi pale umemaliza, kutoka hapa hadi pale umemaliza. Nje ndo unapata kwa sababu hii si ya nini? 40 kwa 40.
Hii.
Eh, hii 40 kwa 40. Kwa hiyo ukianza hapa madrasa ukinyosha mpaka kule, ukizunguka hivi ukizunguka hivi unapata raundi nyingi. Humu ndani utoboi, zungukia nje.
Ah, nisikilize basi, nisikilize basi.
Ndani utoboi. Eh.
Mimi sina maana hiyo ya kuzungumza sisi sitoboi natoboa.
Eh.
Mimi siwezi kutoboa pua bwana. Hapa swala kubwa lipo hivi. Bwana kukalie kwa huku kama tunazichapa tunazichapa muda wote. Ujue bwana Nanga, umeona hata China, mimi nishawahi kujiuliza China kwa nini kuanzia familia, ukoo, babu, bibi, mtoto wanapiga ngumi?
Mm.
Nimekuja kujua kwamba Wachina wanapiga ngumi kwa ajili ya watu kama nyinyi.
Unataka kufanyaje?
Eh?
Unataka?
Wafanya kwa maana wewe hujui.
Ah,
Hujui.
mimi nakusikiliza wewe ndugu yangu. Wewe utanielekeza kwa nini China wanapiga ngumi? Sawa bwana.
Na sio China, hata Japani. Yaani Japani nao wanapiga ngumi kama vile.
Wewe kama umefika huko.
Sio mimi nimefika, naangalia kwenye movie, hata visa vyao naviona kabisa kwamba kuna watu wanachanganya akili.
Eh.
Nanga mimi nataka nanilio. Yaani leo nataka tumalize kila kitu. Nimechoka kutembea tembea, nimechoka kuzurura.
Mimi wewe sikuelewi bana. Maana sielewi unaongea nini.
Unielewi kwani wewe hujui una kitu gani Nanga? Wewe si una deni langu mpaka leo hutaki kunilipa?
Nini?
Naongea na nani hapa? Ukuta.
Unaona ndai?
Angalia anajisaulisha Nanga.
Unaona ndai mimi? Ah, nielekeze, inawezekana kweli.
Nakudai wewe hapo.
Mimi?
Eh.
Unaenda nini? Unaenda nini?
Unajua Nanga unajisaulisha.
Ah ah. Sasa vitu kama hivi inawezekana kweli nimejisahau. Ndio hapo sasa ndio unanikumbusha unanidai nini?
Unajisaulisha Nanga ujue. Au kwa kuwa mimi mwili wangu mdogo basi ndio unaamua kunifanyia mambo kama haya, si ndio hiyo?
Eh, ameanza sasa haki za binadamu. Hiyo unakuwa na nini unakosea haki za binadamu. Na mimi siwezi kufanya siaka kama hiyo kwa sababu ujue wewe ndio una mwili mdogo mdogo ulivyo kama mlemavu, lakini nikisema nizungumze vitu kama hivyo nakuwa namkufuru Mungu.
Ah ah.
Na mimi kugombanishwa na Allah sipendi. Wewe kweli, yani mwili wako ulivyo haraka haraka ni mlemavu.
Hayo matusi sasa ujue, matusi hayo.
Ah, yani binadamu alikuwa sawa hawezi kwa kaa wewe Kevo.
Hayo matusi bwana Nanga bwana.
Ah, mimi sinakwambia bwana.
Ah, poa basi yaishe ya mambo.
Eh, la gani sasa hivi?
Wewe nilipe lile hela yangu mimi nilokupa juzi. Wewe si juzi umekuja umesema umechukuliwa godoro hapa unadaiwa.
Eh.
Nikaja nikakukopesha ile laki yenyewe nilikuwa na matumizi nayo nikakupa kwa sababu bla zangu.
Ah, we kumbe ile ya juzi.
Sasa mipango. Eh, hela yangu naitaka sasa.
Juzi sijakopa.
Umechukua?
Ah, juzi kwani mimi nilikwambiaje?
Umeniambiaje vipi?
Nipe laki, nikipata nafanyaje?
Ehe. Unanirudishia?
Sio nakurudishia, nakupa. Sijakopa. Yaani elewa nikopeshe, elewa neno nipe. Nimekwambia nipe laki, nikipata nakupa. Ndio maana unakuja kuniambia deni, mimi ndo unanichanganya hapo. Deni lipi?
Ah, yaani nakupa na kurejesha tofauti.
Eh.
We nilikuazima hela ili unirejeshe hela yangu.
Hujaniazima, nimekwambia nipe.
Ah, Nanga anajisaulisha bwana Nanga bwana, sitaki bwana tuharibiane siku bwana asubuhi asubuhi bwana.
Siku gani? Yaani siku gani unataka nipe?
Mimi nataka hela yangu. Wewe
Hela ipi? Ndio hiyo nauliza, labda kweli nimejisahau na mimi binadamu. Nikumbushe. Kwa nini tusikumbushane? Unikumbushe hela.
umeona sasa kwa kuwa ushapata godoro lako unalala sasa hivi unaamka asubuhi na kuja kupiga mswaki uhakika unao.
Nani? Kevo, katika mazungumzo tuliongea mimi na wewe, kuna sehemu yote nimesema nikopeshe?
Hata kama uliniambia Kevo nigaie hela.
Sio nigaie, nipe.
Sasa sawa nimekupa yako naitaka mimi mwenyewe hela yangu sasa.
Yaani tafsiri ya yako inawezekana wewe ulikuwa nazo nyingi. Kwa sababu haya wewe ungesema una, kulikuwa na changamoto gani pale? Wewe ungesema una. Mimi ningekupiga. Au mimi ningekusachi.
Ah, kumbe mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu.
Nani nguruwe hapa?
Wewe hapo.
Mimi nguruwe?
Eh.
Mdai sasa nguruwe. Dai, tafuta nguruwe mdai.
Ah, Nanga sikiza.
Tafuta nguruwe mdai. Na kuelekeza kweli.
Naomba hela yangu.
Tafuta nguruwe mdai.
Nimesema mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu.
Tafuta nguruwe mdai. Uwezo ukatolea mifano ya kipumbavu pumbavu. Mimi haramu. Mimi haramu.
Nigie hela yangu.
Mimi haramu.
Nigie hela yangu.
Sasa katafute mtu wa halali umdai hela yako, kwa sababu huwezi ukanitusi mimi afu unanitukania nyumbani kwangu, huwezi jua mimi naishi na kina nani, hujui mimi nakaa na kina nani.
Mimi nimekutusi vipi Nanga?
Wewe unatukana mimi nyumbani kwangu?
Mimi sijakutukana, nimesemaje?
Wewe umenitukana kwa sababu huwezi ukatoa mifano ya kishenzi, huwezi ukatoa mifano ya kishenzi. Wewe unaniambia mimi nguruwe, mimi nguruwe. Mimi nguruwe. Yaani unasema kabisa eti mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu. Yaani wewe binadamu, mimi nguruwe. Nani mkuki? Nani mkuki? Nani mkuki?
Nanga, subiri basi, utaamsha majirani zako.
Au wewe ndio umetaka mambo kama hayo. Huwezi ukaja asubuhi asubuhi unakuja kupiga kelele. Mimi wewe sijakukopa hela. Nielewe, nimekuja kwako asubuhi na kuhadithia sasa. Nimetoka kwangu mguu mosi mguu pili mpaka kufika nyumbani kwako. Nilipofika kwako nikagonga hodi. Nilipogonga hodi akatoka yule Sara akaniambia kaka amefanyaje? Amelala. Nikasema niamshie, ukaenda ukaamshwa ukaja. Sio kwamba wewe uliamka. Mimi nilimtuma mtu akakuamsha wewe, ndio wewe umetoka. Na ulipotoka nikakwambiaje? Kevo, nipe 100,000. Sijui unanielewa? Wewe ukaingia zako ndani ukatoa 100,000, nikakwambiaje?
Nitakupa.
Nikipata na kurudishia.
Sasa mimi muda ambao wewe mpaka uje kupata naona muda mrefu, nimeipata mwenyewe hela yangu.
Hapo ndo unakuwa unatafuta uadui na uhasama, kwa sababu makubaliano hayakuwa hayo, na mimi sijakukopa, wewe umenipa. Swala la kupata kurudisha ama kuto kurudisha, hayo maamuzi yangu mimi, sio wewe.
Wewe Nanga bwana, wewe bwana mtata mtata sana bwana. Huyu mtata. Yaani cha Mungu Nanga.
Sio swala la utata, wewe ndo unaamua kuweka utata. Sababu ungenikopesha kweli, ulikuwa na haki ya kunidai, lakini ungenikopesha wewe umenipa. Kwa hiyo wewe ungesema bwana sina, bwana sitaki, uone kama kuna mtu angekupiga. Mimi nitakuuliza laki umetoa wapi kama ulikuwa nazo nyingi?
Kwa hiyo sasa hivi unaniambia ningekataa.
Kwani ngoja kwanza.
Ningekataa.
Kunipa ilikuwa na ulazima?
Mimi bwana, mimi siondoki bila hela yangu, haki ya Mungu tena.
Wewe kama unataka kuiba kitu chochote hapa iba, utachomwa moto. Kama unataka kuiba chochote hapa iba, lakini kumbuka utachomwa moto.
Niibe nini?
Hilo nakwambia, mwizi hana dhamana yoyote. Chochote utakachokifanya mimi nakuwa kama sikujui.
Sasa sawa. Sawa, haina shida. Mimi naenda polisi, nachukua labi, nikishachukua labi, nakuja na kukamata wewe kipigi na kupeleka selo, naenda kulala, imeisha hiyo.
Yaani ndio sawa, lakini pale polisi kunakuwa na maelezo. Unaenda kutoa maelezo gani?
Naambia Nanga nimemkopesha hela yangu hataki si pale nyumbani kwani
Wapi? Wapi? Hujanikopesha, nimekwambia nipe.
asa Nanga bwana, mimi nataka hela yangu bwana, niondoke bwana.
Chukua, chukua kama umeiona, chukua, chukua kama umeiona.
Mimi sitaki bwana.
Wewe usiniletee mimi mambo yako kibwegebwege, yani ukaongea kwa huruma ukajua labda umeonewa. Nimekufuata, nimekwambia Kevo nipe laki, sio nikopeshe.
Yaani jamaa.
Tofautisha neno nipe na nikopeshe. Ile kunipa umetoa kwa ridhaa yako, kukopa ina maana pale kuna ahadi. Na ndio maana mimi kwa wema na binadamu nikasema nikipata nitakupa.
Kwa hiyo usipopata
Basi kwani ni deni hili? Ni deni?
hi?
Ni deni?
Nanga bwana. Kwa hiyo yani kwamba wewe usipopata ndio imeisha hiyo.
Kwani ni deni?
Deni ndio, wewe unalionaje hilo?
Deni linatakiwa liwe la mkopo, lakini mimi na wewe hatujakopeshana bwana. Mbona unakuwa mjinga mjinga bwana Kevo?
Kia Mungu mimi bwana, mimi mwanangu Nanga bwana.
Mimi mwenzio nimeamka asubuhi saa hizi hapa nataka nifanye mazoezi, nipunguze kitambi.
Wewe mdhulumishi sana bwana, wewe mdhulumishi bwana.
Nani mdhulumishi?
Wewe mdhulumishi bwana. Mimi hela yangu nimekupa kwa moyo mmoja, wewe unataka kunigea hela yangu kwa mioyo miwili, unataka kunina eh?
Toa, toa, toa kwa mioyo mitatu. Toa kwa mioyo mitatu kaunayo.
Mioyo mitatu. Mimi nataka hela yangu bwana, mioyo mitatu mimi sijui bwana.
Hela bwana sina, na hapo sitaki kunipandisha mashetani ikakupiga bure.
Nini?
Toka nje bwana.
Subiri basi kwanza.
Nenda nje kule Kevo.
Mimi siondoki bwana. Mimi siondoki, mimi nakwambia. Mimi nadili hapa hapa Nanga. Yaani kama ndo kama China leo zinamwagika zinamwagika hapa hapa.
Na kufyatua hizi fito zako mbili hapo, unaangukia mdomo, unatoa meno sasa hivi hapo utakuja kuniona mimi bedui. Sasa hivi hapa nakufyatua hizi kwato zako mbili, usione ukiwa unaongea na kusikiliza ukajua mimi bwege. Wewe mpumbavu, ni mimi nimekupa nafasi ya kuongea kukusikiliza kwa sababu mdogo wangu. Sijui unanielewa?
Lakini ujue uonevu brother.
Sio uonevu, mimi nakwambia ukweli, sio uonevu. Mimi sijakukopa, wewe unajisaulisha. Mimi nimekwambia nipe na wewe ukanipa. Sasa changamoto inakuwa iko wapi hapa? Ningekuja kukopa ndio ungesema bwana wewe nimekukopesha. Lakini mimi sijakukopa. Mimi nimekukopa hela mzee.
Basi.
Ngoja, mimi nimekukopa hela. Unaweza kuona mimi nakuonea, nimekukopa hela.
Yaisha, yaisha, yaisha.
Kuna hela yote nilikopa.
Hamna, usije kanipiga bure.
Hivyo ndio vitu ambavyo tunatakiwa tukae tuongee, tunazungumza kama wanaume. Mimi siku nikija kukopa ndio unakuja kunikopesha tena unaweka na riba. Sijui unanielewa? Hilo ukimsikia mtu anakuambia nipe hiyo hela umetoa tu. Sawa sawa?
Sawa.
Safari njema bwana. Alafu umesikia Kevo? Nitakuja tutazungumza. Nitakuja tutazungumza, nina shida kidogo. Watu mtu ueleweki bwana.